Mimi Ezekia Dibogo Wenje ni mwanachadema, ni mwenyekiti wa kanda Victoria. Nimeingia kwenye chama chetu mwaka 2007 nikiwa kijana mdogo nafanya kazi Barclays Bank. Nikatoka huko nikafanya kazi kwenye mashirika mengine, lakini nikiwa hapa Chadema. Nimefanya kazi Nation Media Group, hii kampuni ya magazeti ya Mwananchi. Nilikuwa country business manager Dar es Salaam, nikiwa mwanachadema. Nikaenda bungeni mwaka 2010. Nikiwa bungeni nimepata fursa, niliteuliwa na mwenyekiti wetu Chairman Mbowe, nikawa waziri kivuli wa mambo ya nje kwa miaka 5 nimekaa bungeni. Na vile vile nimekuwa mkurugenzi wa chama chetu wa mambo ya nje. Kwa masuala ya diplomasia na mambo ya kimataifa haya, nimekisaidia sana chama chetu na nimekuwa na vyeo mbalimbali. Toka mwaka 2010 nilichaguliwa na wabunge wenzangu tukiwa wabunge 10 watano kwa mujibu wa katiba kuwa mjumbe wa kamati kuu. Nilichaguliwa mimi, Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Grace Kiwelu, Mheshimiwa Godbless Lema na Mheshimiwa Peter Msigwa rafiki yangu ambaye haya mapambano kwa sasa yamemshinda, amebwaga manyanga na kwenda huko CCM. Tunamtakia kila laheri. Sisi tunasema kwa sauti, aluta continua. Sasa ndugu zangu, katika hiki chama chetu mimi nimekuwa very loyal kwenye chama chetu. Mnajua msimamo wangu toka nikiwa bungeni, sijawahi kutetereka. Nimekaa, elimu ninayo ya kutosha, na elimu yangu nina masters degree na uzoefu katika masuala ya uongozi. Nimetafakari future ya chama chetu kwa upendo mkubwa. Umri wangu na miaka 46 kwa sasa, naweza nikawa babu huku tunakoelekea. Uzoefu ninao. Nimetafakari sana katika maisha. Maisha ni safari ndefu. Sisi ni wale watu tuliotoka kwenye familia ambazo hatukujua kama ipo siku naweza nikasimama mbele yenu kuwa kiongozi au nikasema haya ninayosema. Hapa tupo kwa sababu ya determination, maombi na kumwomba Mungu. Na mimi nimekuwa nikisema kila wakati kwamba duniani hapa huwezi ukachagua uzaliwe wapi, lakini ukishazaliwa una uwezo wa kuamua uwe nani. Kwa hiyo katika maisha mimi nimekuwa mwenyekiti wa kanda hapa sasa hivi ni miaka hapa nimechaguliwa mara ya 3 kuwa mwenyekiti wa kanda. Katika maisha we move forward, kwenye Kiingereza tunaita upward trajectory, tunaangalia mbele. So mimi nimekaa nikajitathmini na nimeona kwamba ninao uwezo wa kuwa msaidizi wa Mbowe. Na kwenye huu uchaguzi unaokuja mimi natangaza hapa rasmi kwamba naenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama chetu taifa. Hii ni safari inaanza. Tunao uwezo siku moja kuwa marais wa nchi hii. Why not? Mtoto wa mama ntilie anayetoka Mwanza ana uwezo wa kuwa kitu chochote katika taifa. Tuombeane tu. Aluta continua. Sisi tutasonga mbele, tuko hapa, tutajenga chama chetu kwa wivu mkubwa na tutakilinda hiki chama. Na unapokuwa msaidizi wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti ni msaidizi wa mwenyekiti ambaye kimsingi kazi yako ni kumsaidia mwenyekiti wako, kumsikiliza, kushauriana naye, kuelewana, kuwa pamoja bega kwa bega katika raha na shida, kujenga chama kwa msimamo. Tusonge mbele kwa sababu lengo letu kama chama ni kushika dola. CCM wamechoka, tukiwa na umoja tutashinda. Asanteni sana.
Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Wengine asante viongozi wa mkoa na mwenyekiti. Asanteni sana na Mungu awabariki.